Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona maana na matumizi ya hiki kifungu cha maneno ambacho kina maneno haya God, pia kuna neno heaven forbid. Sasa hapo unaweza ukatumia neno God au ukatumia neno heaven, lakini mara nyingi zaidi hutumika neno hili hapa God. Kwa hiyo tutaanza nalo hilo God forbid, God forbid, God forbid. Lakini ukiondoa neno God, likiondoka hili tutabaki na heaven forbid, heaven forbid. Lakini hii heaven tutakuwa tunaitumia kama neno la ziada, lakini kifungu chetu kimsingi ni God forbid. Sasa kuna maelezo haya yanayohusiana na God forbid ambayo nitayasoma kisha nitayafafanua kwa Kiswahili. God forbid is used to say you hope something bad or undesirable will not happen. God forbid is used to say you hope something bad or undesirable will not happen. Nikifafanua hatua kwa hatua, God forbid is used to say inamaanisha God forbid hutumika kusema, is used to say hutumika kusema, you hope unatumaini, something bad kitu fulani kibaya. Pia unaweza kusema something undesirable kitu fulani kisichotamaniwa, kitu fulani kisichotamaniwa. Kwa hiyo something bad kitu fulani kibaya, something undesirable kitu fulani kisichotamaniwa, will not happen hakitatokea. Nikisoma yote kwa pamoja na kuitafsiri itasomeka hivi: God forbid is used to say you hope something bad or undesirable will not happen. God forbid is used to say you hope something bad or undesirable will not happen. Inayomaanisha God forbid hutumika kusema unatumaini kitu fulani kibaya au kisichotamaniwa hakitatokea. God forbid hutumika kusema unatumaini kitu fulani kibaya au kitu fulani kisichotamaniwa hakitatokea. Sasa kutokana na maelezo haya nitaisema hii God forbid nitaipa tafsiri ambayo kwa Kiswahili inaweza ikawa rahisi zaidi kwa kila mtu kuelewa, kwa sababu ndivyo hutumika mara nyingi. Kifungu cha Kiswahili nitakachokisema ndivyo hutumika mara nyingi kumaanisha hiki kitu tunachokipata kutokana na God forbid. Ni sana kusema Mungu apishe mbali au Mungu aepushie mbali. Kwa hiyo kwa Kiingereza utasema God forbid. Kwa hiyo pale ambapo kwa Kiswahili unasema Mungu aepushie mbali au Mungu apishe mbali, lakini pia kama kuna neno lingine unaloona linaendana na hilo Mungu apishe mbali, Mungu aepushie mbali, basi ndilo litakalomaanishwa kupitia God forbid ambayo tunaiona katika somo hili. Twende katika mifano. Kuijua maana haitoshi bila kujua vile utakavyoitumia katika Kiingereza au bila kujua utakavyoitumia katika sentence. Kwa hiyo umeshajua sehemu ya kwanza maana yake, twende sasa katika mifano. Hiyo mifano ndio itakayokupa ukamilifu wa God forbid kwa upande wa maana na vile inavyoweza kutumika katika sentence. Kwa hiyo muundo huu wa sentence niliotumia uzingatie sana, ili na wewe katika sentence zako nyingi utakazounda utumie muundo huu huu ambao nimeutumia. Na kadri utakavyoendelea kujisomea utakutana na ambavyo God forbid inatumika katika maeneo mbalimbali, basi utajifunza pia huko ambavyo unaweza ukaendelea kuitumia, lakini ukiwa umeanzia na hii mifano miwili inayokupa hapa itakupa mwongozo mzuri sana kama utaielewa vizuri. Na kitu kingine, baada ya kujifunza hii mifano na kuielewa, kwenye sehemu ya kuandika maoni au kwenye sehemu ya comments, unda angalau sentensi moja. Unda sentensi moja ambayo itanisaidia kujua ni kwa kiasi gani umelielewa somo hili, na endapo kutakuwa kuna makosa katika uandishi wako, basi nitakusahihisha na kukupa ile sentensi sahihi kutokana na kile ulichotaka kuwasilisha. Twende moja kwa moja katika mfano wetu huu wa kwanza. If God forbid you go broke, never go back to that country, just stay here. If God forbid you go broke, never go back to that country, just stay here. Twende hatua kwa hatua. If God forbid you go broke, tutaishia hapo kwanza. If inamaanisha kama. Kama God forbid, Mungu aepushie mbali au Mungu apishe mbali. If God forbid, kama Mungu apishe mbali. Ikiwa na maana kwamba hiki kinachoenda kusemwa hapa sio kitu ambacho kinatamaniwa kutokea au sio kitu ambacho mtu anatumaini kitatokea, ni kitu ambacho mtu anatumaini hakitatokea, ila ni Kimetumika katika sentence kama mfano kwamba endapo hali itakuwa hivyo, japo msemaji wa sentence au msemaji wa kauli hiyo anamaanisha kwamba endapo itakuwa hivyo, lakini sitamani iwe hivyo au siombei iwe hivyo. Na pia nikiongezea ufafanuzi kwenye God forbid, ni sawa na kumwomba Mungu aingilie kati kitu fulani kibaya kinachosemwa na mzungumzaji wa sentensi fulani kisitokee, ingawa kinatumika tu kama sehemu ya mfano au kukamilisha maelezo fulani au kutolea maelezo fulani, lakini ni kama kuomba Mungu aingilie kati katika hilo jambo baya lisitokee au hilo jambo lisilotamaniwa lisitokee, ingawa linaweza kuwa limetumika katika sentensi kwa ajili ya mfano au kutoa maelezo fulani. Ingawa wengine pia hawatumii God forbid kumaanisha hasa Mungu, ni kama msemo tu ambao tayari umeshakuwepo, lakini kiuhalisia msemo huu asili yake ni kutaka Mungu aingilie kati, Mungu apishe mbali, Mungu aepushie hilo jambo mbali, hilo jambo baya aliepushie mbali lisitokee. Tuendelee sasa na maelezo yetu. If God forbid you go broke, kama Mungu aepushie mbali ukifilisika. Maanake kufilisika sio jambo linalotamaniwa, ndio sababu God forbid imeingilia hapo kwamba Mungu aepushie mbali usije ukafilisika, ila kama ukifilisika, if you go broke, kama ukifilisika, if God forbid you go broke, kama Mungu aepushie mbali ukifilisika, never go back to that country, kamwe usirudi kwenye ile nchi. Never go back to that country, kamwe usirudi kwenye ile nchi. Kwa tukianzia hapa mwanzo mpaka hapa tunapata if God forbid you go broke, never go back to that country. If God forbid you go broke, never go back to that country. Kama Mungu aepushie mbali au Mungu aepushie mbali ukifilisika, usirudi kamwe kwenye ile nchi au usirudi kamwe kwenye hiyo nchi. Just stay here. Just stay here inamaanisha baki hapa tu au kaa hapa tu. Just stay here, kaa hapa tu au baki hapa tu. Mwanzo mpaka mwisho. If God forbid you go broke, never go back to that country. Just stay here. If God forbid you go broke, never go back to that country. Just stay here. Kama Mungu aepushie mbali ukifilisika, usirudi kamwe kwenye ile nchi. Kaa hapa tu au baki hapa tu. Kwa hiyo muundo wa sentensi niliyotumia unaweza ukauzingatia ili ukusaidie katika sentensi nyingine utakazoziunda. Lakini kimsingi tu ukishajua God forbid inamaanisha Mungu aepushie mbali, Mungu aepushie mbali. Hata kama hautakumbuka vizuri muundo wa sentensi, unaweza ukatafuta mahali ambapo utaipachika, lakini isipoteze sana maana ya sentensi. Tutafuta tu mahali utakapoiweka isipoteze sana maana ya sentensi. Kwa mfano hapa, labda ongeza usiseme if God forbid, labda ukaunganisha kwanza kusema if you go broke God forbid. Kama ukifilisika Mungu aepushie mbali. Kwa mwingine anaweza kaiweka hapo, lakini muundo huu umekaa vizuri zaidi. Twende katika mfano wetu wa pili, example 2. God forbid, hii imeanza mwanzo kabisa, Mungu aepushie mbali. God forbid that something like that should happen in your life. God forbid that something like that should happen in your life. Twende hatua kwa hatua. Sasa hapa kuna tafsiri nitakayoitoa ya moja kwa moja ya kulingana na maneno yaliyo katika sentence, lakini pia kuna ile tafsiri nitakayoitoa ambayo inaweza ikatupa Kiswahili kizuri zaidi ambacho kinaweza kaeleweka kwa urahisi zaidi na kila mmoja. Ndicho tutakachokitumia ambacho hakitaenda kwa kufuata mtiririko wa moja kwa moja wa haya maneno yaliyoko katika sentence. Lakini tuanze kwanza na hatua kwa hatua na maneno yaliyoko katika sentence. God forbid that, Mungu apishe mbali kwamba, tumesema kwamba kwa sababu ya hiyo that, au Mungu apishe mbali kuwa, God forbid that something like that, kitu kama hicho au kitu fulani kama hicho au kitu fulani kama kile, should happen in your life, kinatakiwa kutokea katika maisha yako au kinapaswa kutokea katika maisha yako. God forbid that, Mungu apishe mbali kwamba something like that, kitu fulani kama hicho, au kwa urahisi tu kitu kama hicho au jambo kama hilo, should happen in your life. Kama tukisema kitu kinatakiwa au kinapaswa kutokea katika maisha yako, au kama tukisema jambo linapaswa au linatakiwa kutokea katika maisha yako. Sasa twende mwanzo mpaka mwisho. Tunapata God forbid that something like that should happen in your life. Mungu apishe mbali kwamba jambo fulani kama hilo linapaswa kutokea katika maisha yako, au Mungu aepushe mbali kuwa kitu fulani kama hicho kinapaswa au kinatakiwa kutokea katika maisha yako, ambayo kwa namna inayoeleweka kwa urahisi zaidi kwa kila mmoja ni sana kusema Mungu apishe mbali kwamba jambo kama hilo lisitokee katika maisha yako, au Mungu aepushe mbali kwamba jambo kama hilo au kitu kama hicho kisitokee katika maisha yako, au jambo kama hilo lisitokee katika maisha yako. Hiyo ndio namna rahisi kabisa ambayo unaweza kuipata, au hiyo ndio tafsiri rahisi kabisa unayoweza kuipata kutokana na maelezo haya, japo ile ya kwanza niliyoitoa ndio inayotafsiri maneno kulingana na mtiririko wa maneno yalivyo katika sentensi hii. Kwa hiyo inatafsiri sentensi hii kulingana na mtiririko wa maneno katika sentensi hii. Lakini hii ya pili niliyotoa unaweza ukaitumia pia kupata tafsiri rahisi zaidi ya Kiswahili kutokana na muundo huu wa sentensi. Lakini zingatia jinsi nilivyounda sentensi hii, na wewe pia ufanye hivyo utakapokuwa unahitaji kuunda sentensi yako. Japo naweza nikaongeza kitu fulani baada ya kusema something like that should happen, unaweza ukaiondoa hii should na ukasema something like that happens. Hii ukaiongezea happens, ukaondoa neno should ukaweka happens. Kwa sentence yetu hapo inakuwa God forbid that something like that happens in your life. God forbid that something like that happens in your life. Maana ya msingi ya sentensi hii inabaki ile ile niliyoitoa, ila hapa ni namna tofauti za kusema sentensi hii au utumiaji tofauti wa maneno katika hiyo sentence. Kwa baada ya kusema something like that should happen, unaweza kusema something like that happens in your life. Lakini pia kuna wengine hupendelea kuweka neno ever ambalo linakaa hapa. Baada ya kusema should happen, wanasema should ever happen, should ever happen, ambayo ever inamaanisha wakati wowote, japo pia maana yake nyingine ni daima. Kwa hiyo hapa ukiongeza neno ever hapo sehemu hii niliyoweka huo mshale au niliyoweka huo mstari, sentence inakuwa God forbid that something like that should ever happen in your life. God forbid that something like that should ever happen in your life. Tafsiri yake itakuwa ile ile, ila tutaiongezea hilo neno ever ambalo tumeliongeza pia. Kwa hiyo hapa tutapata Mungu apishe mbali kwamba jambo kama hilo linapaswa kutokea wakati wowote katika maisha yako. Mungu aepushe mbali au Mungu apishe mbali kwamba jambo fulani kama hilo linapaswa wakati wowote kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo tumeongeza hilo neno ever na kwa Kiswahili tukapata wakati wowote, kwamba jambo kama hilo lisije likatokea katika maisha yako wakati wowote. Ndiyo maana ya ever ambayo imeongezeka katika sentensi hiyo. Kwa hiyo inakuwa kama inaongeza msisitizo tu kwamba sio kwamba jambo kama hilo lisitokee, ila lisitokee wakati wowote. Na kama tungeondoa hiyo should tukarudi kwenye ile happens, tungepata God forbid that something like that ever happens in your life. God forbid that something like that ever happens in your life, ambayo tafsiri yake ya msingi inabaki ile ile ambayo nimemaliza kuitoa, ambayo inaongeza neno wakati wowote. Kwa hiyo Mungu apishe mbali kwamba jambo kama hilo lisitokee wakati wowote katika maisha yako. Baada ya kuona hizi sentensi mbili ambazo nimezifafanua kwa kadri ya vile ambavyo ninaona inaweza ikakusaidia kuzielewa na kuweza kuunda sentensi zako mwenyewe, basi turudi tena mwanzo tusome hayo maelezo katika kipengele cha definition, kisha tutasoma hii mifano pia, na yote haya tutayasoma kwa Kiingereza tu ili upate fursa ya kusikiliza tena kwa Kiingereza tu na kupima ni kwa kiasi gani umeelewa hiki ambacho umejifunza hapa. Definition: God or heaven forbid. God or heaven forbid. God or heaven forbid is used to say you hope something bad or undesirable will not happen. God or heaven forbid is used to say you hope something bad or undesirable will not happen. Examples. Example 1. If, God forbid, you go broke, never go back to that country. Just stay here. If, God forbid, you go broke, never go back to that country. Just stay here. Number 2. God forbid that something like that should happen in your life. God forbid that something like that should happen in your life.